Habari, kwa majina naitwa Gloria Kesi, ni mshiriki wa Miss Madini Dodoma kwa mwaka 2024. Katika wiki hii ya madini nimetembelea mabanda mbalimbali katika ukumbi wetu wa maonyesho ya Jakaya Kikwete, ambapo nimejifunza mambo mbalimbali ambayo yanatokana na uwekezaji. Mambo haya nimetembelea katika mabanda tofauti ikiwepo Wizara ya Madini. Wizara hii ya Madini inahusika na uratibu na utungaji wa sera mbalimbali ambazo zinasaidia katika kutekeleza uchimbaji wa madini kwa wachimbaji wote wakati wakubwa na wadogo. Hali hii ambayo inasaidia kutoa elimu kwa wachimbaji, na katika maonyesho haya nimejifunza mambo mbalimbali ambayo taasisi hizi zinahusika katika kuratibu na kusimamia uchimbaji wa madini, ikiwemo utoaji wa leseni, utoaji wa elimu, utoaji wa utafiti mbalimbali kama jiolojia na utoaji wa elimu ya mazingira kwa ujumla, ambayo ikizingatiwa na matumizi ya zebaki na kupunguza au kukomesha kabisa matumizi ya zebaki kwa wachimbaji wadogo wa madini, ikiwemo kutunga sera mbalimbali ambazo zitasaidia katika kutunza mazingira yetu na katika kuhakikisha kwamba wachimbaji wakubwa, wadogo na wakati wanaweza kuhamia katika matumizi ambayo ni sahihi au ni bora zaidi kulikoni kutumia mercury katika uchimbaji wa madini. Mbali na hapo, nimejifunza katika Tume ya Madini kuendana na kwamba zile sheria mbalimbali ambazo wanazitunga, lakini pia kwa zile ambazo zinahusika na utoaji wa leseni kwa wachimbaji wakubwa na wadogo, gharama nafuu ambazo zinahusika katika uchimbaji wa mdogo na wakati. Mbali na hapo, nimejifunza katika uwekezaji huu kuna namna mbalimbali ambapo tunaweza kunufaika kupitia sera hii ya uwekezaji katika nchi yetu. Pia wizara hii ya madini inahusika katika kutafiti na kuhakikisha kwamba vitu vyote ambavyo vinaratibiwa na taasisi ambazo zinafuata zinafanyika katika uhali wa usawa na hali ambayo ni yakinifu. Hivyo nawakaribisha Watanzania wenzangu na wote ambao mpo katika mkoa wa Dodoma kuja kutembelea katika maonyesho haya ya wiki ya madini ili kuweza kujifunza zaidi na kuhakikisha kwamba unapata elimu kwa wewe mwekezaji, hasa hasa katika hii wiki ya madini ambayo utajifunza mengi na kujua mengi ambayo yanahusika na uchimbaji wa madini. Mbali na hayo, nakukaribisha ewe mwekezaji ambaye uko ndani ya nchi yetu na ambaye uko nje ya nchi yetu uweze kuwekeza katika nchi yetu katika uchimbaji wa madini ya aina mbalimbali ambayo yanapatikana katika nchi yetu ikiwemo gold, tanzanite ya kipekee na pamoja na madini mengine kama ruby na madini ambayo yanaweza kupatikana sehemu mbalimbali katika nchi yetu. Nakukaribisha sana. Asante.
Habari, kwa jina naitwa Anastasia Sami Sylvester Chota, ni mshiriki wa Miss Madini Dodoma kupitia wilaya ya Chamwino. Katika wiki hii ya madini tumetembelea mabanda mbalimbali na tumejifunza mengi. Katika hili banda la itifaki la FEMATA nimejifunza mambo mengi. Wao wakiwa waandaaji wa maonyesho haya huwafanya wachimbaji wadogo, wakubwa na wakati kuwa familia moja, kuwapatia elimu mbalimbali juu ya uchimbaji, aina ya madini ya kuchimba, namna ya kutunza mazingira baada ya shughuli za uchimbaji, vile vile kuwapatia msaada wa kisheria kulingana na kanuni zilizo chini ya Wizara ya Madini na pia kuwapatia masoko ya madini hayo. Kama hujafika mahali hapa, na kukaribisha ujongee katika wiki hii ya madini itakayoisha tarehe 27 mwezi huu wa 6. Karibuni na asanteni.